السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المسلمون، nakuhusieni awali yoyote kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya mukaddima huo, falamma kanat as-sanatu athaniya min al-hijra farada Allahu ala al-muslimina siyam Ramadan wa anzala ala nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu katika imani, ilipofika mwaka wa pili wa Hijiria tangu kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, basi ilipofika mwaka wa pili wakiwa Madina, ilifaradhishwa nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ambayo ni ibada ya saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani, funga hii ilifaradhishwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifaradhisha mwaka wa pili wa Hijiria Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia katika mji wa Madina. Allah akamteremshia aya hizo na ikawa ni nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu. Basi saumu ya Ramadhani ni nguzo ya nne, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Akasema ya kwanza ni shahada, kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ya Muhammad ni mtume wake. Akasema wa iqami salah, pia vile vile kusimamisha sala, wa itai zaka, pia vile vile kutoa zaka. Nguzo ya nne akasema wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Pia vile vile akasema wa hajjil bait, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman taraka siyam, yeyote yule atakayeacha kufunga mwezi wa Ramadhani biduni udhrin shar'i, pasina udhuru wa kisheria, basi afahamu kwamba faqad taraka, ameacha ruknan, nguzo min arkani lislam, katika nguzo za Uislamu. Yoyote yule atakaye acha kufunga mwezi wa Ramadhani bila udhuru wa msingi wa kisheria, basi afahamu kwamba amevunja Uislamu wake kwa kuacha nguzo katika nguzo za Uislamu. Bal qala ba'dhu salaf innahu yakfur.
Bali wamesema baadhi ya watu wema kwamba mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani pasina udhuru wa kisheria anakufuru kabisa na anartadi, anatoka katika Uislamu. Haya ni maneno na ni kauli za baadhi ya salafu salih, baadhi ya watu wema wamesema hivyo kwamba mtu aweza kuwa kafiri na akakufuru kwa kile kitendo tu cha kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani bila sababu za kisheria. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala alipoufaradhisha mwezi wa Ramadhani watu kufunga saumu ya Ramadhani, mwanzo kabisa ilikuwa ni khiari. Mwanzo kabisa ilikuwa ni khiari kwamba mtu aweza funga au akatoa fidia. Lakini baadaye ikateremka aya inayosema faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote atakayepata mwezi wa Ramadhani akakutwa na mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ana afya njema, hana udhuru wowote wa kumshinda yeye kufunga, basi lazima afunge, hakuna khiari tena. Kuanzia hapo khiari ikafutika, kwa sababu mwanzo ilisema wa antasumu khairul lakum, kama jambo la khiari, mkifunga ni bora kwenu, lakini baadaye Allah akaifuta aya hiyo. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Allah anasema akiifuta aya, Allah aweza futa aya yake akaleta nyingine iliyo bora kuliko ile aliyofuta. Hiyo ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uamuzi wake. Kama ilivyokuwa katika Uislamu mwanzo mwanzo ziliteremka aya ambazo haziharamishi pombe, zikiwaambia tu Waislamu kwamba ule wakati wanaokwenda kuswali ndio wasiende hali ya kuwa wamelewa, lakini wakati mwingine walewe. Mwanzo jambo lilikuwa hivyo, lakini baadaye Allah akaja kuifuta aya hii, akaleta aya iliyokuwa bora kuliko hiyo, akasema innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, hakika ya pombe na makamari na kupiga ramli na kuabudu masanamu vyote ni uchafu, viepukeni hivyo. Maswala ya ulevi yakaja kuharamishwa yote, baada ya kuwa mwanzo jambo lilikuwa khiari, mtu aweza leo lakini asiende katika swala hali ya kuwa amelewa. Sitaki kuzisoma aya hizo kwa kuwa pia muda hauruhusu, tungeendelea kutoa aya hizo zinazozungumza swala hilo. Lakini almuhimu ninachokikusudia ni kwamba baada ya hapo mwezi wa Ramadhani ikawa funga ni lazima, na atakayeacha anahesabika amefanya dhambi kubwa, faala kabiratan min kabairi dhunub, kama alivyoieleza hiyo baadhi ya wanazuoni katika vitabu vyao vya kabairi dhunub. Wamesema katika madhambi yaliyokuwa makubwa, dhambi ya 10 imetajwa ni mtu kuacha kufunga bila udhuru wa kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, saumu ya mwezi wa Ramadhani iko karibu mno na sisi. Ndiyo maana nikapendelea tupeane nasaha hizi, kwa sababu ndugu zetu wengi wanafanya mzaha na mwezi wa Ramadhani. Wengi katika Waislamu, wako watu ni Waislamu na wana uwezo wa kufunga kabisa, si kwamba ana udhuru wowote, lakini unakuja mwezi wa Ramadhani kana kwamba si kitu chochote, yeye anakula mchana na usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha saumu ya Ramadhani kwa mwenye uwezo. Kwanza kwa Waislamu, imefaradhishwa kwa kila Muislamu mwenye uwezo wa kufunga, aliye baligh, tena mwenye akili timamu, ambaye hana mawani yoyote ile, kizuizi chochote. Hivi jiangalie wewe, una kizuizi gani cha kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani? Utakuta watu wengi ni makusudi tu, mtu akaamua kupuuza tu kwa kuwa anajiona afya yake iko salama, ana nguvu zake, anavuta pumzi. Kwa hivyo akapuuza amri ya Mola wake bila kujali, kwa jeuri na kibri. Lakini wallahi Waislamu nakwambieni, ipo siku mtu atakuja kujuta kwa kupuuza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea hivyo unavyoendelea kupuuza ibada za Allah, lakini wallahi ipo siku utakuja kujuta na majuto hayatokufaa chochote.
Utakuja kusema wewe, rabbi rji'un, ewe Allah nirejeshe duniani niende nikafanye matendo mema. Uambiwe kalla, hakuna muda huo wa kurudishwa. Muda wowote wewe unaweza badilishwa jina hapa ukaitwa marehemu. Muda wowote jina lako linaweza likabadilika pasina wewe kutarajia. Kwa hivyo usijione uko sawa kiafya ukapuuza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kujuta siku moja Muislamu. Maneno haya nayaongea ndugu zangu, si kwamba ni kumsema mtu au kumfanya nini. Hizi ni nasaha, zinduka, umri unakwisha hivyo. Kifo hakina hodi, kinaweza kuja wakati wowote. We kila Ramadhani ikija huna habari nayo, huna la maana ulifanyalo. Watubu Ramadhani ikiisha unarejea kule kule ulipokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hadithi zinazowakemea vikali watu wanaofanya mzaha na mwezi wa Ramadhani wakaacha hata kufunga. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ibn Khuzaima na Ibn Hibban katika sahihi zao, inasimuliwa na sahaba wa Mtume salama Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema siku moja Mtume salama alituelezea ndoto ya ajabu. Mtume salama aliwasimulia maswahaba wake juu ya watu wenye kufanya uzembe, kuzembea na mwezi wa Ramadhani, wakaacha tu kufunga kwa starehe zao, kwa jeuri tu, wala mtu hana udhuru wote. Tena kuna wengine wanakuambia aweza fanya mzaha wa kukufuru, akakwambia bwana, mimi kwanza bado mdogo na ni mtu mzima, au bwana mimi siwezi, bwana mimi nikifunga kwanza naumwa sana na kichwa. Yaani anataka akifunga awe sawasawa na vile alivyokuwa ameshiba. Abi Umama anasema Mtume sallallahu aliwasimulia ndoto wa ru'ya al-anbiya'i haqqun wa wahyun, na ndoto za manabii Waislamu ni wahi kutoka kwa Allah, ni habari kutoka kwa Allah, si kwamba ni ndoto kama zetu. Mtume akiota maana yake hayo ni mafunzo wanapewa umma wake. Akasema baina ana naimun, siku moja wakati nimelala, atani rajulan, walikuja watu wawili, au ni malaika wakiwa katika sura za watu, wakaja na sura za watu. Atani rajulan, walinijilia malaika wawili walio na sura za watu. Fa akhadha bidhaba'iyya, wakanishika mikono yangu. Dhaba'iyya anakusudia katikati ya mkono hapa, baina ya fundo na bega, hii sehemu hii ya katikati. Wakamshika hapo watu hao akiwa katika ndoto. Asema faata ya abi jabalan wa'ura, wakanipeleka mpaka katika mlima uliokuwa mkubwa mgumu kupanda mlima huu. Faqala li is'ad, wakaniambia panda katika mlima huu. Watu hao Mtume salama akawaambia inni la utiqu, mimi siwezi kupanda huu mlima, ni mrefu, ni mgumu kupanda. Wakamwambia inna sanusahiluhu lak, sisi tutakufanyia wepesi uweze kupanda, hakuna tatizo, utapanda. Mtume salama anasema fasaitu, nikaweza kupanda ule mlima, nikapanda. Hatta idha kuntu fi sawa'il jabal, mpaka nilipofika katikati ya mlima. Fa idha bi aswatin shadida, mara nikasikia sauti kali, ukelele mkali, watu wakilia wakilalamika. Nikawauliza wale malaika, ma hadhihi alaswat, ni sauti za nini hizi? Huu ukelele ni wa nini? Wakamwambia hadha uwau ahli an-nar, huu ni ukelele wa watu wa motoni wakiadhibiwa. Ni watu wa motoni hao, adhabu imewazidia, ndio ukelele wao. Asema thumma intalaqa bi, kisha tukaondoka. Fa idha ana biqaumin muallaqina bi'araqibihim, mara nikawakuta watu ambao wametundikwa kichwa chini miguu juu. Bi'araqibihim, wametundikwa mfano wa buchani nyama inavyotundikwa au mbuzi anavyofungwa wakati amechinjwa, wamefungwa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiangalia hivi anaona watu wale, tasilu daman ashdaquhum, Mashavu yao sehemu za midomo wamepasuliwa zikitoa damu, wakibubujikwa na damu katika mashavu yao, wamepasuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia malaika, man haulai, hawa ni kina nani? Malaika wakamwambia, haulai alladhina kanu yuftiruna qabla tahillati sawmihim, hawa ni wale watu walikuwa wakifanya mchezo duniani wakati wa Ramadhani, wakifungua kabla muda wa kufungua haujafika. Wanafungua, mathalan mtu anafunga labda mpaka kitu kama saa 10 saa ngapi jua alijazama akafungua. Ndo wako hali hii mbele ya Allah, wametundikwa kama vile mbuzi alivyokuwa amechinjwa anavyotundikwa buchani, wakiadhibiwa, damu zikiwatoka pembezoni mwa midomo yao, wamechanwa midomo. Walikuwa wakifungua kabla ya muda. Sheikh Albani rahimahullah akasema, hadhihi uqubatun, hii ni adhabu liman sama, ya yule aliofunga, thumma aftara, kisha akafungua, kabla hululi alwaqt au kabla waqti aliftar, kabla ya wakati wa kufungua yeye akafungua. Akasema fakaifa biman la yasumu aslan, vipi itakuwa hali ya yule mtu asofunga kabisa? Ikiwa hii ni hali ya watu waliokuwa wakizembea tu, alikuwa anafunga lakini anafungua kabla wakati hujafika. Je, wewe usofunga kabisa utakuwa hali gani mbele ya Mola wako? Ayuha almuslim, irham nafsak, ihurumie nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ihesabu nafsi yako kabla hujaenda kuhesabiwa. Kipi kitakufaa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya matendo yako? Jeuri yote itabaki hapa duniani. Jeuri ni wakati mtu akiwa mzima ana afya yake, ndugu zangu, lakini pumzi hizi zikishakatika, ile jeuri hakuna tena. Wote pale huwa ni wanyenyekevu. Jeuri ni wakati huu ndiyo mtu aweza sikia mawaidha akaona si chochote wala si lolote. Mimi mtu hawezi nipangia maswala ya ibada bwana, nikitaka nitafunga, nisipotaka nitawacha. Subiri kifo kikija, subiri pumzi zikikatika, alafu kama unaweza kuwa na jeuri hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tuogopeni sana. Ibada ya kufunga mwezi wa Ramadhani si jambo la khiari, labda uwe na udhuru wa kisheria katika nyudhuru zilizotajwa, ima uwe mgonjwa huwezi kufunga, hapo inaeleweka, kuna sheria unazotakiwa kuzifuata, au uwe bado labda ni mtoto mdogo kabisa ambaye hajafika bale, hajalazimishwa kufunga, au awe ni mzee kabisa aliozeeka hajiwezi na saumu. Lakini wapo wanaojifanya ni wazee lakini wanazo nguvu za kufunga na hawana uzee wa hivyo wa kuacha kufunga. Hao pia tunao, ona jambo la kawaida kabisa wakifanya istihizai. Bali mtu anapofanya mzaha, ndugu zangu katika imani, ni sababu za kutoka katika Uislamu. Mtu akifanya mzaha na dini ya Allah, akafanya mzaha na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivyo mtu akaulizwa kwa nini ufungi, akaongea istihzai tu, mzaha tu, huyo anakuwa amekufuru. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya zinazotoa habari za wanafiki kwamba wamekufuru kwa maneno walioyazungumza. Walizungumza maneno ya kuwadharau Waislamu, jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akateremsha aya zinazosema qad kafartum ba'da imanikum, shakufuru nyinyi, la ta'tadhiru, msiseme kwamba eti tulikuwa tukifanya mzaha. Dini haina mzaha ndugu zangu katika imani. Matendo yako ndiyo yatakufaa siku ukiingizwa katika kaburi lako lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika matendo yanayomtetea mtu kaburini ni saumu. Mtu akizikwa pale, khitma hazitokufaa wakati ule kama hukutenda amali njema. Usitegemee watu kuja na vijitabu kukusomea ikiwa wewe hali yako ilikuwa ni hii wakati ukiwa hai duniani na ibada, jambo hilo halitokufaa kitu chochote ndugu yangu. Ni hivi sasa hivi ukiwa na afya yako uzikabili ibada na utubu. Kama ulichezea Ramadhani zilizopita, basi azimia kikweli kweli kwamba hii ndo mwisho wangu kufanya mzaha na dini ya Allah. Nas'alullah al-i'ana ala at-ta'a. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki ya kumtii yeye.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ba'd. Ayuha almuslimun, kama nilivyotangulia kusema kwamba kabla sijaketi kwamba Mtume salama ametaja miongoni mwa ibada zinazomtetea mtu kaburini ni saumu. Katika hadithi iliyo katika Musnad wa Imam Ahmad, Mtume salama anasema mtu akiwekwa katika lile kaburi lake, innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu, watu wakishatawanyika wamemaliza kukuzika, basi unawasikiliza hao wakienda zao, unabaki wewe sasa hapa, unabaki wewe na Uislamu wako uliokuwa nao wa mzaa mzaa duniani, unabaki wewe kaburini ukiwa peke yako na Uislamu wako wa jina, ukatoshekana jina tu, ukajiona wewe khalasi, wewe ni Muislamu, si tumetosheka na majina. Unabakia wewe peke yako, watu wamekuacha hapo, wao wanarudi nyumbani huko wakipigania masufuria, sijui utachinja ng'ombe yupi, wewe huko unakipata cha moto. Mtume salama anasema wakati ule malaika wanavomhoji mtu sasa, ikifika wakati wa kuadhibiwa, kanati salatu inda ra'sihi, swala itakuja isimame katika kichwa cha mtu. Swala ulizokuwa unaziswali hapa duniani zitakuja zikutetee kaburini. Adhabu ikiletwa upande wa kichwa, swala ya kikweli kweli uliyokuwa ukiiswali inasema ma min qibali madkhalun, katika upande wangu huu hakuna sehemu ya kupita adhabu. Lakini ndugu zangu, si swala zetu hizi, swala hii, hizi swala tunazoswali sisi hizi za mchezo mchezo, kwamba mtu ile siku akijisikia ndo aenda msikitini, akizidiwa na usingizi anaweza ona anaweza lala tu, nani ataniuliza? Na kweli hakuna wa kukuuliza, lakini ipo siku wa kukuuliza atapatikana, na utajuta na hutopata wakati wa kurekebisha. Rekebisha sasa hivi. Nabii Musa alaihi salam alikuwa akiwaambia watu wake maneno haya. Firauni alipokuwa akileta jeuri, alikuwa akiwaambia wote wale, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtakuja kukumbuka maneno ninayokuambieni. Ipo siku mtakuja kukumbuka maneno ninayokuambieni. Wakati roho inakutoka sasa utafanya nini tena? Nani alikwenda akapewa tena ruhusa, rudi bwana ukarekebisha? Hakuna. Khalas, wakati wako umeisha. Kwa hivyo ni sasa hivi sasa Mtume salama anasema swala ile ya kikweli itasimama ikatae adhabu. Si swala za Ijumaa mpaka Ijumaa. Mtu haswali mpaka siku ya Ijumaa. Khiari kabisa, hakuna pepo ya design hiyo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Kila siku maneno haya tunarudia rudia. Pepo ni kitu cha ghali chenye thamani kubwa. Watu wema hawakukipata kirahisi rahisi. Walijitolea kikweli kweli, walikuwa na juhudi za hali ya juu katika masuala mazima ya ibada. Mtume salama anasema swala ikatae. Ndio nikasema sasa ni swala za kikweli kweli. Mtu anayeswali kwa wakati, kama ni mwanaume akazingatia jamaa, asiswali nyumbani ila kwa udhuru wa kisheria, si kazi au si usingizi, huo si udhuru wa kisheria. Mtu anaumwa maradhi ya kweli kweli hawezi kwenda msikitini. Lakini mtu anakuambia kidole changu hichi sijui kina nini, ndio maana siji msikitini. Ile nguo yangu nyingine ni chafu. Udhuru huo hauwezi eleweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala ya kweli itakuja juu ya kichwa chako ikatae adhabu wakati ukiwa kaburini, ikutetee yale maneno ya watu wa nje, wale wanaojidanganya, wale washikao vijitabu wakisema alana yatika malakani, sasa hivi wanakujia malaika wawili wasikutishe. Watu husomea watu ile inaitwa talqini, mtu ashakufa. Talqini ni kabla almaut, ni kabla mtu hajafa ndo anafanyiwa talqini, anaambiwa sema la ilaha illa Allah. Wakati mtu bado hajafa unamtamkisha aseme, liwe ndo neno lake la mwisho. Lakini amekufa unamfunza. Watu wengi sasa kwa kuwa maneno yale hayajulikani waona ni jambo zuri, ni dua anasomewa, kumbe si dua. Sasa yale maneno hayatokusaidia chochote ikiwa wewe matendo yako si ya msingi. Kwa hivyo swala yako ya kikweli kweli itasimama iseme ma min qibali madkhalun, hakuna sehemu ya kupita adhabu. Na iwe ni mwangaza kaburini swala yako. Swala ndiyo taa ya kaburi. Siminti zilizojengewa juu na tiles hazitokufaa kitu chochote, bali zinaweza zikakuzidishia adhabu muda mwingine.
Nasema hivyo, mtu aweza acha usia kama huo, jamani, mimi kaburi langu nikishakufa hakikisheni ile pesa yangu nyingine mtumie katika kulijengea kaburi na kuweka tiles na kulipiga simenti. Na Mtume salama ashakataza mambo haya. Na we kama umeacha usia wa aina hii, likifanyika lile, basi kibano kinazidi kule kaburini, adhabu inaendelea kwa kukhalifu maelekezo ya Mtume salama. Kwa hivyo swala iseme hakuna adhabu na iwe ni mwangaza kaburini. Ndo nikasema ni swala za kikweli kweli, si swala za mtu kuswali vile anavyojisikia. Duniani hakuna wa kukulazimisha kwa wakati huu, lakini majuto ni mabaya sana ndugu yangu. Kumbuka kabla kifo akija kufika, bado muda unao. Lakini amali ya pili Mtume salama akasema wasiyamu an yamini, na hapa ndiyo mahali shahidi na ndiyo nukta muhimu nilokuwa naikusudia. Saumu itakuwa upande wa kulia. Adhabu ikiletwa upande wa kulia, saumu inakataa. Saumu ya kweli uliokuwa ukiifunga katika Ramadhani. Kwa hivyo itasema min qibali madkhalu, hakuna sehemu ya kupita adhabu. Kama hukufunga, nini kitakuzuia na adhabu? Miezi ya Ramadhani yenda ikirudi, wewe huna habari. Wallahi wapo Waislamu wa hivyo, wala hatufichi hilo kulisema eti kwamba watu watajisikia vibaya. Kuna Waislamu wana uwezo wa kufunga kabisa, lakini hawafungi. Akifanya mzaha aweza jiita hata yeye ni mtoto mdogo kwa jeuri. Ah bwana, mimi sijisikii vizuri bwana. Lakini mambo yake mengine ayafanya vizuri, kila kitu kiko sawa, shughuli zake anafanya vile inavyotakiwa. Lakini masuala ya ibada, zile pumzi na ule ujana na ule umri unamdanganya, jifanya hana muda. Na si kwamba eti watu hawana time na ibada. Sio kweli. Si kwamba eti mtu hana muda, ni watu wamedharau, wamepuuza tu. Ukitaka kulijua hilo, angalia mambo ya kidunia, mbona wanayaendea kwa ule ule wakati, wanawajibika ipasavyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, matendo yako ndiyo yatakayokufaa siku ya Kiyama na ukiwa kaburini mwako pale. Amali. Nimalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema yatba'u almayyita thalathatun fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Maiti anapokufa, mtu akishakufa hufuatwa na mambo matatu. Mtu akishafariki, mali yake, watu wake na matendo yake, vyote hivi vinamsindikiza mpaka kaburini. Lakini atakachobaki nacho, Mtume salama anasema ni matendo. Vyote vitarudi, familia yako watarudi. Nani alikaa na mtu wake amekufa kaburini akasema leo siendi nyumbani? Watu wanarejea zao. Kama mtu ana magari yatamsindikiza mpaka pale, halasi yatarudi. Utabaki wewe sasa na matendo yako, yawe ya shari au ya kheri, ndiyo utakayobaki nayo. Sasa wakati huo ni wewe uchague sasa. Ayuha almuslimun, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kila mtu ajitathmini kabla wakati huo haujafika, na arekebishe na tutubu madhambi yetu na tuweze kujirekebisha. Muda bado tunao kwa sisi ambao bado tupo hai. Allahumma.